Ya, sayansi imethibitisha bwana kwamba mwanaume akiwa na sifa hizi 10 basi mwanaume huyo anakuwa na mvuto zaidi kwa wanawake. Kwa video hii na video nyingine nzuri kabisa na kali, usisite kusubscribe kupitia Gibo TV ambapo utaweza kupata vitu vyote kabisa vizuri vyenye faida kwako. Kumbuka pia kushare na kucomment kupitia video hizi. Yashi kubwa ni kwamba kama wewe ni mwanaume na una sifa hizi, basi fahamu kabisa kwamba sayansi imethibitisha kwamba wewe unao mvuto kwa wanawake. Sifa ya kwanza ni sura nzuri bana. Muonekano mzuri kwa mwanaume huwa ni kigezo cha kwanza kabisa katika maamuzi ya mwanzo kwa mwanamke, lakini hata hivyo huwa ni katika mapenzi ya muda mfupi tu zaidi ya yale yanayodumu. Sifa ya pili, ucheshi. Ucheshi kwa mwanaume si muhimu tu kama mwenyewe, bali humfanya mwanaume aonekane mwenye akili. Da, na sayansi yao. Sifa tatu ni mwanaume anayetoa msaada bwana. Kiukweli ni kwamba wanawake hupenda wanaume wanaotoa msaada, wasio wachoyo pale wanapotafuta uhusiano kwa muda mrefu. Sifa ya nne ni utajiri, uwezo wa kifedha. Hapa najua watu wengi itakuwa nimewagusa, ila kama wewe hauna hii sifa ya nne bwana, kiukweli ni kwamba tayari unapoteza huo mvuto kwa wanawake. Bwana, mpunga, mkwanja, mapene, mavumba ndo kila kitu. Ya, na sifa hiyo wanasema kwamba ile imani kwamba mwanaume mwenye uwezo wanamvuto zaidi kwa wanawake ni kweli, na utafiti ulionyesha kwamba wanawake huona wanaume wanavutia zaidi pale wanaposimama tu kwenye magari ya kifahari au nyumba, hata kama vikiwa sio vyao. Kwa hiyo kama wewe ni mzee wa kupiga piga picha kwenye magari ya watu, nyumba za watu, nini ku post na vitu kama vile, usijali bana, ongeza mvuto wako kwa wanawake na mambo yatakuwa fresh BA kabisa. Sifa ya tano ni umri mkubwa. Wanawake hupenda wanaume wenye umri mkubwa kwa sababu mara zote huamini kwamba wamekusanya vitu vingi na uzoefu katika maisha. Sifa ya sita ni ndevu. Yaani zimekuwa zikichukuliwa kama zinazokera na kuvutia kwa wakati mmoja, na yote hutegemeana na mtu na mapenzi ya mtu pia. Kwa hiyo kama una ndevu bwana, inakuongezea mvuto kwa wanawake wagumu. Kama wewe ni niga mgumu nini, wakati utafiti wa zamani unasema kwamba wanawake huvutiwa na wanaume wanaojipenda au wanaowapenda. Tafiti mpya pia zimedai kwamba hupenda pia kujifanya mgumu, kutojali, kuna mvuto zaidi kwa mwanamke. Kwa hiyo ukifanya vitu kama hivyo, ukiwa unajidai mgumu, haujali, unaongeza mvuto kwa wanawake. Kiufupi ni kwamba wanaweza kutaka kile wanachozani hawawezi kupata. Sifa nane ni tafiti zinaonyesha pia kwamba wanaume wenye mbwa huwavutia zaidi wanawake. Mambo ya wazungu au mambo yetu pia na vitu kama vile. Kwa hiyo kama wewe una mbwa, unatembea na mbwa mtaani huko na mbwa, pia inaonyesha kwamba utakuwa una mvuto kwa wanawake. Sifa ya tisa, wanawake wenye tamaduni zote wameonyesha kwamba kuvutiwa na wanaume wanaovaa nguo zenye rangi nyekundu. Kwa hiyo wear red clothes in order to attract women na vitu kama vile. Issue so, ya mwisho kabisa, sifa ya mwisho ni wanawake wamethibitishwa kwamba wanapenda wanaume wajasiri na wasioogopa. Kwa kama wewe ni jasiri au uogopi, pia inaongeza mvuto zaidi kwa mwanamke. Na video nyingine na nyingine nzuri kabisa unaweza kuzipata hapa hapa kupitia Gibo TV. Cha msingi na cha maana wewe subscribe kupitia akaunti yangu ya YouTube, ni follow pia Instagram na Twitter na Facebook kwa tunatumia Giborn Urio. Asante.